Yes, tunaendelea kupiga story na mwanamama ambaye alienda Oman akiwa bikra, lakini baadaye kule Oman alikuta kazi mbaya ambayo ni kazi ya kuuza utu au kuuza mwili wake. Ana mengi ambayo ameendelea kuzungumza na hapa tunaendelea kumsikiliza zaidi. Huyo mbongo alikwambia anatamani uwe mke wake sasa.
Ya, alitamani kwamba mimi niwe mke wake.
Alikuwa ameshajua kama wewe hujawahi kufanya au ni vipi?
Sikuwahi kumwambia, ila baada ya kukataa akasema atanisaidia ili aniondoe mazingira yale. Lakini bosi wangu alikuwa ni mtata. Yaani ukifanya mchezo kwamba unaweza ukarudi maiti huko. Yeah.
Okay. Yeah. Ilikuwaje? Yaani uliponaje mpaka hayo mazingira yote yakatokea mpaka kurudi Bongo? Ulipona vipi?
Ni huyo mbongo ndo alinisaidia. Baada ya kunisaidia alienda kwa bosi wangu kumwambia kwamba nahitaji huyu kumnunua kwa pesa nyingi. Niambie pesa ambayo nahitaji awe mtu wangu wa jumla ni nimchukue. Bosi wangu akawa na ile kukataa. Baadaye akamlazimisha, wakawa wamepangana hadi hela ya kunilipia, ikabidi anichukue na kunichukua akanipeleka, kuna sehemu alinipeleka ambapo alikuwa kapanga chumba. Yeah. Chumba kiasi kwamba ananiambia kwamba hiki chumba ambacho nimekupangia ni cha thamani ndogo sana. Yaani kwangu mimi naona kwamba mbona ni chumba kizuri? Yaani kina kila kitu ndani, ni ilikuwa ni ghorofani, niko juu.
Floor ya juu.
Yaani kiasi kwamba ananiambia nimekupangia hapa uishi kwa muda, lakini kiasi kwamba mimi nasema si niishi tu, mbona ni pazuri. Wakati huo nimeshamuomba kwamba naomba nirudi Tanzania. Kwa sababu niliona mtu ambaye anaonyesha nia, nikamwambia kwamba, akaniambia kwamba nahitaji unipeleke nyumbani kwenu, nikamwambia sawa, niko tayari kukupeleka nyumbani. Baada ya kuwa niko tayari akaniambia sasa tunafanyaje process za kurudi nyumbani?
Hapo manake tendo haombi tena au ni vipi? Mwanao.
Baada ya kumwambia mimi nikamwambia mpaka tuoane ndo tuje tukutane kimwili.
Ulimpenda?
Sikumpenda, ila nilitumia hiyo njia ili anirudishe Tanzania. Ya, baada ya hapo tukaja tukazungumza naye, nikaja nikamdanganya. Nilivyomdanganya nikamwambia bwana, naomba nirudishe Tanzania. Nikishafika Tanzania nikayaweke kwanza mambo sawa kule nyumbani, ili hata wewe unapokuja na watu wako kwa ajili ya kutoa posa, kuniposa, ukute nimeshaweka mazingira sawa. Akaniambia sawa, nitakupeleka lakini na ombi moja. Nikamwambia ombi gani? Akaniambia naomba ukifika kule usiwe mtu wa kutoka toka nje.
Hapo ulikuwa umeshapata smartphone?
Ya, nilikuwa nishapata smartphone baada ya yeye kuninunulia, maana kwa muda ambao nilikuwa naishi hapo, maana nilikuwa naishi maisha ya mateso kwa sababu nilikuwa vitu ambavyo wanataka nifanye nilikuwa sivifanyi. Kwa hiyo sikuwa natumia simu ya aina yoyote. Ya.
Yeah. Mwisho wa siku mka process ukafanikiwa kurudi.
Nikafanikiwa kurudi Tanzania.
Okay. Nataka kufahamu kwa wale ambao walikuwa wananunuliwa, wale wanawake wenzio, ulijifunza nini au ulihisi yani wewe uliona nini hasa? Yani uliona labda wanafaidi, uliona wanatengeneza hela nyingi, uliona wanapotea, uliona nini? Ulijifunza nini?
Kwa mimi niliona kama wanapotea. Ya, yani ni watu ambao wamepoteza. Wamepoteza.
Hivi kule wanapofanya mapenzi wanatumia kinga au hivi hivi ulivyokuwa unaona?
Yaani wanatumia kinga. Ya, wanatumia kinga.
Sasa wewe ulikuwa unaogopa nini sasa?
Hapana, kwa sababu ni kitu ambacho
Au kwa sababu ulikuwa tu hujazoea?
sikiwezi, yani ni kitu ambacho nilikuwa sikiwezi. Nilikuwa naomba Mungu sana ninusuru kwenye hivyo vitu.
Okay. Sasa hivi nataka tupige umbea kidogo. Sasa hivi usichana wako hauna, upo tu kama binti ambaye maisha yanaenda. Kwa vile ambavyo vilikuwa vinaendelea pale, unahisi walikuwa wana enjoy the way ambavyo ume experience hivi, unahisi walikuwa wana enjoy au wanateseka?
Kwa kipindi kile mimi nilikuwa naona ni mateso kwa sababu
Hawezi kuwa hujawahi. Sasa kwa sasa hivi kwa ulivyoona
bado ilikuwa ni mateso. Kwa sababu unaweza nikakwambia mateso, upendo huwa haugawanyiki. Sasa je, kwa wanaume wanaokuja wote una hisia nao? Kwa sababu mapenzi ni hisia. Sasa kama mapenzi hisia, je, wote wanaokuja nao una hisia nao? Hamna. Ina maana unafanyia nini kama huna hisia?
Okay. Kipindi upo kule ilichukua muda gani mpaka kumtafuta mpenzi wako, au ndio ulikuwa hujamtafuta kabisa toka umeondoka?
Toka nimeondoka nilikuwa sijamtafuta kabisa kwa sababu nilikuwa sina mawasiliano. Yeah.
Umeshatua Bongo. Ulifikiria nini kwenye kichwa chako? Yaani ulihisi umenusuriwa na nini hasa?
Yaani mimi nilikuwa naona kama kifo, niliruka kwenye kifo.
Okay.
Kwa sababu nilikokuwa naelekea nadhani lingerudi jina tu. Yeah.
Okay. Nini kwa maana ya unataka kuniambia kwa maana ya watu wanaonunuliwa kule na wanaume wanambulia kufa au nini? Yaani sijaelewa kunizungumzia kifo, si sijakuelewa.
Maana yule mama alikuwa anatishia sana kuniua. Kwa inavyoonekana kwamba kuna Watanzania wawili walishauawa.
Okay. Ulivyofika Bongo cha kwanza ulifanya nini?
Nilipofika Bongo, nimetua tu kutoka airport, nilifikia guest ya wakati nikijiandaa na kwenda kukata tiketi ya kwenda nyumbani ambako ni Dodoma.
Okay. Na maana kutoka Oman ulirudi vile vile hujafanya chochote.
Ya, nilirudi vile vile. Baada ya kurudi, nilipofika Tanzania, nimefikia Dar es Salaam, nikalala guest siku ya kwanza, siku ya pili nikaianza safari, ambapo nikaja kumtafuta mamangu mzazi kwa sababu naye mamangu mzazi toka nimeondoka sikuwahi kuwasiliana na mtu yoyote ile wa nyumbani.
Okay. Ni mkasa ambao natamani upate picha halisi kwa sababu mwisho wa siku hata baada ya kurudi huku sintofahamu nyingi ziliendelea, sintofahamu nyingi zilitokea. Mambo mengi yaliendelea, mambo mengi yalitokea. Na ndio maana natamani usikilize mkasa huu mwanzo mpaka mwisho. Kwa nini hakuwa mpenzi wako? Kwa nini uliamua kumtafuta mama?
Hakuwa mpenzi wangu kwa sababu nilimtafuta kwenye namba ambayo nilikuwa nimeikalili, akawa hapatikani. Nikamtafuta mama. Baada ya kuongea na mama, mama alifurahi sana kuisikia sauti yangu, nikamwambia mimi fulani. Akaniambia mwanangu uko wapi? Nikamwambia mama niko njiani. Akaniambia nikuandalie nini mama? Nikamwambia wewe niandalie tu ugali na mlenda nimeumisi. Akasema sawa. Nikamwambia vipi kuhusu Thomas mpenzi wangu? Ya. Nikamwambia vipi kuhusu Thomas mpenzi wangu? Akaniambia akaguna tu. Akasema sijui, ngoja ufike. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo, ngoja nifike? Akaniambia wewe ukifika tutajuaga huko. Baada ya kufika, nilivyofika nimetoa mabegi nyumbani. Yaani sikuwa na hata furaha kwamba nimeonana na mama wala nini. Nikapitiliza. Yaani nimetua tu mabegi nikapitiliza.
Mahabuba wako.
Yaani nimepitiliza kufika pale nyumbani kwake.
Hapo umeshapigwa sajali za kutosha, mtoto umeng'aa.
Kufika nyumbani kwake nilimkuta mdada ambao inasemekana ni mke wake ambaye amemuoa. Nilipomkuta
Yaani mpenzi wako ameoa.
ya.
Hiyo ilikuwa ni baada ya muda gani?
Yaani baada ya mimi kuondoka nilimaliza miezi 6, nilichelewa kurudi.
Ukakuta ameoa.
Nikakuta ameoa.
Ulireact vipi?
Mimi sikufikiria chochote kwa sababu nilihisi labda ni dada yake. Ya. Nilimsalimia tu, dada mambo, akaniambia poa, mzima mzima. Eti namuuliza Thomas yuko wapi, akaniambia yuko kazini kwake. Nikatoka pale mbio mpaka kazini kwake. Nafika kazini kwake, nilivyomuona nikamkumbatia kwa furaha, yani kiasi kwamba yeye hakuwa na ile furaha ambayo mimi nilikuwa nayo. Nikamuuliza Thomas shida nini? Akaniambia kwani una matatizo gani? Nikamwambia ndo nimerudi. Akaniambia basi tangulia nyumbani kwenu, nitakukuta huko huko kwenu.
Story bwana, tutaendelea. Ni story ambayo nataka upate picha ya maisha na natamani.